Okay, wakati tulikuwa naanza mazungumzo ilikuwa ni kwamba Trace ifanyike Tanzania. Right? So number one, Trace kufanyika Tanzania, tukasema okay, fine. Manake dhumuni la Trace ambayo ni dhumuni kubwa, mziki wa Afrika lazima yani uitambulishe na culture yake. Na ni one thing ambayo ni topic nyingine ambayo tutaweza kuzungumzia siku nyingine. In order kwa mziki wetu wa Bongo Flava kuendelea kufika kwenye sehemu tofauti tofauti, ni lazima tubebe na culture yetu, umeona? Which Nigeria anafanya very well, South Africa anafanya very well. It's very, very important kubeba culture. So na kitu ambacho Trace wanafanya ni kitu hicho hicho, kuonyesha utofauti wa what's the difference between Ghana, Ivory Coast, Angola, Tanzania, etc. Kwa hiyo kuifanya Tanzania ilikuwa kabisa okay, kivutio cha Tanzania ambacho tukisema Tanzania alafu hii ni sehemu tunauza culture gani? Kwa hiyo ikawa ni Serengeti, Kilimanjaro, Zanzibar, right? Serengeti kaangaliwa. It's a nice place. Walikuwa wanataka hata kuleta the dome kutoka South Africa waiweke katikati ya sehemu hiyo. Logistics kufika Serengeti ikawa issue. Wasanii wengi hawapandi ndege ndogo. Kumwambia wasanii na watu wengine ambao wanakuja for this Trace Award kupanda ndege ndogo, it became complicated. So Kilimanjaro, unajua Kilimanjaro as much as that, lakini where to stage it, umeona. Kwa hiyo ikaja option ya Zanzibar because walikuwa wanataka kufeature sehemu ambayo waki spotlight inajulikana kabisa ni Tanzania. Yeah. Kwa hiyo hiyo ni namba moja ya kufanya, and tulipokelewa vizuri sana na the Ministry of Zanzibar and the government itself.
Sawa, mimi hapa nimekuelewa na Watanzania pia najua wameweza kuelewa vizuri kabisa. Tusiishie Trace tu, unatusaidiaje tupate tuzo zingine tena?
Tuzo zingine, manake Trace ndo the big one in Africa, lakini naweza kusema kwenye tuzo zingine ambazo zinakuja, especially the Tanzanian Music Awards, kutakuwa kuna affiliations chache chache. Manake award ambaye ni kubwa sasa hivi, the only one ambaye inabaki ni Trace Music Awards. Lakini kuongelea, yani mimi sitaki tuangalie tu kwamba tuzo zingine zinakuja, lakini tuzo zetu ambazo ni Tanzania Music Awards tunawezaje kuipaisha? So that's the next project.
Bana, kwenye lolote linapokuwa jema, misukosuko huwaga haikosekani.
Kabisa.
Na kama unakumbuka vizuri, kwenye usiku wa Trace Awards 2025 hapa pale Zanzibar, zitokea changamoto mpaka ikafikia hatua kuna baadhi ya watu walishindwa kupokea tuzo zao pale Zanzibar.
Kabisa. Yes, na Seven Mosha bana. Mimi nimpongeze huyu, yani mimi nampa sana kongole.
Superwoman kabisa.
Yani huyu ni superwoman. Seven Mosha, wewe ni superwoman. Yani alisimama mstari wa mbele kuhakikisha kwamba hizi tuzo zinakuja Tanzania, zinakuja Zanzibar. Yani alizipambania kwa kadiri ambavyo yeye aliweza. Lakini kutokana na zile changamoto ambazo zilitokea, inasemekana zilimuumiza sana na zilimpelekea hatua mpaka ya kulia, yani kulia kabisa like inauma.
No. That's bad. Imagine unawaconvince watu nileteni Tanzania alafu itilafu.
Unajua watu alafu ndo vinatokea vitu kama vile.
Okay, sema ndo zinakujenga hizo.
Ava, yani kwenye issue unajua unapambania kitu alafu kila kitu kilikuwa as per ulivyoifikiria, alafu kukawa kuna challenges za technical, ndio unaumia because yani sio mimi peke yake, lakini kuna wadau wengi ambao wako kwenye industry vile vile, wasanii na nini, wanapambana kuleta projects kama hizi. Mi nimepambana nayo kwa miaka 15, sio kwa Trace, lakini kuleta tamasha kubwa la kimziki Tanzania. So for the first time unapata mtu ambaye ameamua kwamba okay, this is the product ambayo itaweza kuja huko, halafu changamoto inatokea. Niliumia mno, unajua, and the perception kwangu mimi sikutaka ionekane duniani kwamba ni Tanzania, unajua, manake kabla ya hata kuconnect na Olivier kumwambia kabisa kwamba tuilete tuzo huko, nimeshajaribu watu wengi wengine ambao wanafanya events, global events. Kwa hiyo Trace ilivyokubalika, nikawapigia, watch, angalia, unajua, that's why I keep on telling you you should come to Tanzania. So after that sikutaka wao wafikirie kwamba tulijua Tanzania haiwezekani. So niliumia that night, lakini kesho yake Olivier akatwita na the minister na nini, tukaona the show ilivyofanyika. With the show kufanyika, yani nikafarijika, maanake nilivyoona Tanzanian artist, nilivyoona Tanzania ilivyokuwa highlighted, nilivyoona show walivyoweza kuitengeneza ifit Itoke sasa Jumatano ionekane kwa nchi 160. I'm at peace.
Yes, sisi tuendelee kumpongeza Seven Mosha kwa sababu anaonyesha ni jinsi gani anapambania mziki wa Bongo Flava, mziki wa East Africa, na kwa ujumla unaona kabisa kwamba ana nafasi fulani hivi nzuri ambayo yeye pengine anaweza akatupeleka sisi kimataifa.
Kabisa.
Mimi naamini hivyo.
Kabisa. Yani anaweza. Sasa mimi kitu ambacho najiuliza ni kwamba tutapataje akina Seven Mosha wengi? Kwa sababu hatutakiwi kuwa na Seven Mosha mmoja.
Mmoja kweli.
Tunatakiwa tuwe nao wengi ambao watahakikisha wanaochukua mziki wetu wa Tanzania na kuvusha mipaka ya Tanzania, kwa maana kwamba kuupeleka international. Tunafanyaje kwenye hili? Labda tusikie ushauri wa mama yetu, dada yetu Seven Mosha.
Hapo siwezi kujua. Yaani ni swali labda mimi ningewauliza nyie. Mi naona kwamba yani wataendelea kuwepo, na to be honest watu ambao wana sauti sana sana kuliko labda naweza kusema kila mmoja individual, watu kama mimi ni wasanii wenyewe ambao tunao wengi ambao wana ile moyo. Thanks to unajua leading artist wetu ambao ni Diamond, he paved the way, ameshaonyesha mwongozo. Kwa hiyo yani yeye he's a powerful force. Yani hata wakati tunaongelea kuhusu negotiation ya vitu kama hivi and stuff like that, unakuta angalau wanajua several artists. Hiyo ni moja. Na pili, media, and I'd like personally to thank Wasafi, manake tangia siku ya kwanza tunaanza kuiongelea Trace wameivaa. Na mimi naweza kuambia swali hili leo kwako, kuna media fulani ambayo wanaelewa, they get it. Na kwangu mimi ni Wasafi. Yani they get it immediately kwamba jambo hili wanaivaa. So mimi ninaweza kusema to medias and artists wenyewe, it's a huge blessing for Tanzania.
Okay, wasanii pia wa Tanzania wamekuheshimisha, lakini pia wametuheshimisha wa Tanzania walivyolivaa hili swala, wamekuja kibabe sana. Kuna namna yote hata umesikia story kwa wasanii wa nje, labda kuogopa ogopa wasanii wa Tanzania jinsi wanavyojua kujibrand?
Hata sihitaji kusikia kutoka kwao. Najua waliogopa. Ndio. Najua waliogopa. Because the thing is ni kwamba tuna kila kitu kwenye upande wa muziki wetu, upande wa wasanii na nini. Tunahitaji tu ile chance, ile chance. Na kwa sababu Afrika imeshajitengeneza kwamba mtu akifikiria Afrika ni South Africa, ni Nigeria, ni nini. Yani kwa hiyo sisi tulikuwa tunajua tunayo kwamba tulikuwa tunahitaji tu that one chance ambayo Trace ametupa. Kwa hiyo najua waliogopa. Yeah.
Mwisho kabisa mimi nimalize, sitaki kuchosha. Tunawaambiaje wa Tanzania? Tutegemee nini kwa mwaka 2025? Tumeanza hivi, tufikie wapi tunamaliza mwaka huu?
We're taking over. Yeah. Tanzania Bongo Flava, we're taking over. Yeah.
Kwa kufanya hizi mapiano pia unaona ni sahihi sana?
Unajua the thing is ni kwamba mziki unakuwa kwenye eneo tofauti tofauti. Unajua Bongo Flava kama ukitrack ilikuwa ni hip hop, hip hop ikaletwa mandhari ya Bongo Flava na nini. Music yani inahitajika ifuziwe na muziki ingine. Kwa hiyo naweza kusema kama Bongo Flava sisi wenyewe tuitambue Bongo Flava ni kionjo gani. Kwa hiyo ikimixiwa na mapiano, ikimixiwa na zouk, ikimixiwa na hip hop, ikimixiwa na R&B, ikimixiwa na nini, all this genre ndo muziki unatakiwa kuwepo, unachanganya na mandhari nyingine. Kwa hiyo there's no problem. Whatever is the moment ambaye ndo ipo hapo. Kwa lakini saa ingine unaweza kuamua kabisa, okay, mimi niko huku nafanya mziki wangu, labda nataka kuwa Bongo Flava. Ukiangalia hata wasanii wengine, Gims, Dadju na nini ambao wako Faransa na nini, wanafanya rumba, lakini sasa hivi wako Faransa wanafanya rumba Afropop. Davido wanafanya Afrobeat na mapiano na nini. It's the season, it's the music. Tukiingia summer tunachanganya house and Bongo Flava. Unajua it's ndo muziki unavyotakiwa kuwa. Yeah.
Sawa, nitaka kusahau hii bana. Wasanii wetu kufanya live band wanapondwa sana hapa Tanzania. Hasa pia na Watanzania wenzetu hawa wanakuwa na waponda hawa wasanii wetu. Itoke kwa Marioo, yani ni mwendelezo wa kuwaponda kwamba kwenye live band sio wakali, tunawapa thamani wasanii wa nje. Wewe kwako unazungumziaje wasanii wetu kushindwa kuonekana kama kushindwa kuwafanya hizo live band?
I don't think that's, yani mi sioni kwamba yani wasanii wetu wanashindwa kufanya live band. Kama wanamwongelea mtu kwamba ameshindwa kufanya live band, inaweza kuta ni ka moment kadogo kwenye show yake Ndo labda vocals alizokuwa hazijakaa sawa. It happens across the world. Unakuta yani like unakuta saa ingine Beyonce for some reason anaenda off key. That does not mean hajui kuimba au nini. Hizo moments zinatokea in entertainment. So na to be honest, yani that's entertainment. Umeona? Yani people wengine wanashangilia, wengine they wait for moments kama hizi waweze kuongelea. It's all part of the game. So no one should take it too seriously. Lakini cha maana ni kwamba msanii anaendelea kuwa, anajua kuimba na nini. It's all good.
Okay, mashavu ya kutosha pia tuyapeleke kwao ndugu zetu ambao wanahakikisha kwamba sisi tunaonekana vizuri, tunasikika vizuri. Hawa hapa ni Team Refresh, Rama huyu hapa, au sio bwana? Kwenye kamera namba 1, lakini pia tuko na Tommy, we get Tommy right here. Tommy, I see you. Tunaye Stans Lewis, Mchizi Kichizi producer wetu, editor wetu director Eze, Uncle Barik dereva wetu.